Hiyo list. Sasa mimi nimepanda kuongea kidogo tu kwamba zinasikilizwa na wengi. Humphrey kabla ya kutekwa alisema hivi, mtu yoyote alikuwa anaongea na mapolisi, watu wa usalama, wanajeshi, mtu yoyote mwenye ushahidi wa matendo yote mabaya ya Samia, sio Samia tu, utawala uliopita, lakini ni matendo mabaya tukiunganisha na matendo ya Oktoba 29, na uhakika ushahidi ni mkubwa sana. Tuna kesi iko ICC ambayo inahitaji mashahidi. So ninataka nitoe taarifa au niwaombe askari wote hasa walioko Dar na hasa hasa kambi ya Lugalo. Kambi ya Lugalo wako kwenye wanasema scrutiny, kwa sababu hawakuwapiga watu, wengine waliwasaidia watu. So nataka tu nataka sasa nimwage mboga, anasema askari wote wa kambi ya Lugalo, kama unaweza kutoka Tanzania toka mapema. Kama unaweza kuseek asylum, nenda seek asylum mapema ICC, manake Netherland ama nchi yoyote ya Ulaya. Tusaidie sisi tunaongea kwenye hizi live. Siri yoyote ile unaijua kwamba watu waliuliwaje, walipelekwa wapi, hakikisha una share huo ushahidi, na ukishare na sisi watu wengine tutahakikisha mnakuwa protected, manake tunawapa amnesty. So tafadhali, askari yoyote ambaye unataka kuachana na CCM, manake there's no way nguvu ya wananchi ikashindwa. Manake tutatoka tarehe 7, tutatoka tarehe 8, maandamano hatutaacha, yani itakuwa ni non-stop mpaka CCM itatoka. Kwa hiyo tunaomba, tunawapa nafasi ya kupata amnesty sasa hivi. Kama una taarifa yoyote ile, toka Tanzania haraka iwezekanavyo, fika nchi yoyote, seek asylum process utaambiwa. Na kitu kimoja tunachotaka kutoka kwenu ni kusema kwamba watu waliuliwa, walipelekwa wapi, na uhakika mmesikia kwenye makambi yenu, hasa hasa wakuu wa makambi, wakuu wa majeshi. Kuna wengine sasa hivi wameanza kupewa ubalozi. Please over please, msichukulie kawaida hiki kitu kinaitwa tume. Tume imetengenezwa kwa ajili ya kuwafuta kazi, kwa ajili ya kuwa wengine ndio hivyo watapotea potea. Si unajua kama sasa hivi wakina Polepole waliongea kidogo wakapotea. Ninyi askari wa chini, mapolisi, nyie hakuna mtu wa kuwaongelea, na sasa hivi mmeitesa Chadema, mmewatesa wanaharakati, hakuna mtu wa kuongelea. Kama unaweza toka Tanzania, tusaidie kuandika ushahidi. So hayo ndio yalikuwa maneno yangu makuu. So yeah, nilikuwa nataka tu nitoe rai kwa watu wenye ushahidi kwenye vyombo vya dola watusaidie kupata huo ushahidi, na njia moja ni kutoka Tanzania na kwenda kutoa ushahidi sehemu ambapo panatakiwa.
Asante sana.
Niko na tangazo mara moja. I think kwenye tarehe 26 mwezi wa sita, karibia siku 7 kabla ya maandamano ya Sabasaba, kutakuwa na maandamano makubwa sana watu wa Marekani. Sisi ndio tutakianza kuwaonyesha kama tulivyofanya tarehe 29. Kwa hiyo kutakuwa na maandamano makubwa sana watu wa Marekani, tutakutana Washington DC, Washington DC pale pale makao makuu, kukiwasha na mabango kabisa ya Free Lissu, lakini na yani ya kudai haki. Kwa hiyo watu wanaokaa Marekani, wengine ambao wako New Jersey, wengine ambao wako Pennsylvania, wengine ambao wapo Nebraska, wengine ambao wako LA, Los Angeles, wengine wote ambao wanapatikana kule Dakota, wote Texas, everywhere, tukutane Washington DC kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo sisi tunaanza maandamano ili kuonyesha watu wa Tanzania kwamba sisi tumeanza na nyinyi sasa malizieni. Ndio hiyo.
Habari zenu ndugu zangu, habari zenu ndugu zangu majirani wa Tanzania.
Salama, karibu.
Nashukuru sana kupata fursa hino. Unajua shida ya Mtanzania ni shida ya Mkenya. Katika Afrika Mashariki mtu jirani ambaye anaumia sana na Watanzania ni Mkenya, sio Mganda wala Mrwanda wala Mburundi. Kwa hivyo sisi tuna Tuko pamoja na nyinyi, tuko bega kwa bega, maanake sisi tulitoka huko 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 mliko nyinyi, sisi tulitoka huko huko tukakazana. Unajua uhuru hauji ukipakata mikono ama kuweka cutex kama wenyewe wanavyosema, ama kupaka rangi ya mdomo. Ni lazima upambane kwa haki yako, wanasema fight for your right. Kwa hivyo sisi pia tuko nje ya Tanzania pia tunawaunga mkono na tunawaombea Mungu kwa dua, kwa misikitini, makanisani, mupambane, mutoe huu shetani aliyoko katika Tanzania. Wanake Tanzania wanaumia sana, ni kitu cha kusikitisha na cha kushangaza. Ulimwengu umekuwa mwingine, lakini bado Tanzania wanakuwa ni vile vile, wanakuwa bado viongozi wanatajirika wao, inakuwa unaona Tanzania imezungukwa na mito mingi sana, lakini kitu cha kushangaza unaona Dar es Salaam mabomba yanatoa maji machafu, na huna mahali pa kukimbilia, huna mahali pa kusema, huna mahali pa kulia kwamba kwa nini mpaka sasa wewe ni mkata ushuru na bado hujapata huduma. Hakuna madawa hospitali, hakuna huduma, ukiangalia maji, umeme, ajira zimekuwa pua, huna mahali unaweza kujieleza kwamba mimi ni mwananchi, kwamba najieleza A B C D, angalau serikali itakusikiza, itajua mwananchi wangu nasema hivyo. Kwa hivyo sisi pia tunawaunga mkono, msione kwamba sisi Wakenya tumenyamaza, huku tunaumia sana na Watanzania. Sisi ndugu zetu wakubwa katika Afrika Mashariki ni Watanzania na tunaumia sana, ni ule uwezo tu tumeshindwa kuja huko, lakini pia tungeshikana tukaja tukafanya maandamano pamoja, manake sisi hatuogopi maandamano. Sisi ni wana maandamano mpaka watoto wetu tukiwazaa wanazaliwa huku pia wanajua kama kuna maandamano. Kwa hivyo maandamano ndio haki ya kimsingi. Tanzania ni nchi nzuri sana, kitu kimekosekana Tanzania ni leadership. Ungebadilishwa katiba, basi Afrika Mashariki yote watu wote wangekimbilia Tanzania kwa maisha mazuri. Kitu imekosekana ni katiba, kipatikana katiba mzuri, na hawa CCM hawataki kuweka katiba mzuri, maana wanajua wazi wataenda nyumbani, sababu three quarter ya Watanzania hawataki tena mambo ya kimla. Ushaona? Kwa hivyo sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu na tuko pamoja na nyinyi, msione kwamba tumenyamaza namna. Sisi hakuna kitu kinaweza kutunyamazisha, sio serikali ya kwetu, sio serikali ya CCM. Sisi bado tutapambana na tutawaombea Mungu na tuko pamoja na nyinyi. Asante sana, Mungu awabariki, mpambane na Mungu awape kila laheri. Thank you very much.
Asante sana advocate, asante sana jamani, tuendelee kutaptap watu 258 hapo, naomba mumfollow Warioba ni Marcus, akaunti yake mpya nilisahau kuambia. Kwa watu 263 naomba mumfollow kwa wingi Warioba hapo ni Marcus, akaunti yake mpya.
Ah, mimi naomba kidogo kutoka kidogo, nilikuwa nimekuja tu kuwapa naswaha za Wakenya wanavyo, tuko sio mimi peke yangu, tuko watu wengi huku bado tunawaunga mkono.
Mm.
Kwa hivyo moja ni salamu za rambe rambe kutoka kwa wananchi wenzangu huku, wanasema wanawasalimia na tunawaombea Mungu. Kwa hivyo kwaherini, mimi natoka kidogo. Thank you very much, bye.
Dada Loveness, kwanza nashukuru. Kwanza nimefurahi hii akaunti kupanda juu, yaani sijui ninasikika? Yes.
Oh, tunakusikia kaka Marcus.
Shukran dada Loveness. Nimefurahi hii akaunti kuweza kupanda juu. Oh, maana naomba watu wanifollow kwanza. Ni Marcus hapa. Mzee wa saa tatu za moto. Ya akaunti yangu ile ya Marcus imeblokiwa Tanzania kabisa, haionekani. Yaani watu wa Tanzania wakisearch akaunti haionekani. Watu wa Muscat wakisearch ile akaunti ya Marcus haionekani. So please naomba muifollow hii akaunti angalau ndio hii labda nitakuwa napanda panda nayo angalau. So kaka Ruge ameongea mengi sana. Sidhani kama nina mengi ya kuongezea. Ruge, big up bro. Sema zile kubwa babake mimi ndo siwezi kuzisema, lakini kaka umeongea mengi sana ambayo kimsingi umeiba mawazo yangu mengi ambayo nataka niyazungumze. Kwa hiyo shukrani sana, sema tu zile sasa kwa babake sijui kiunganishi kaka hicho nini? Hamna shida, lakini twende tupambane. Yeah. Jambo jingine tunataka nizungumze dogo tu ni story ya kaka Heche kuhusiana na Lissu imeniumiza sana. Imeniumiza sana. Ndugu yetu Mkenya alikuwepo hapa juu na mwingine wale aliongea, Wakenya walikuwa na mtu mmoja anaitwa Odinga, ni marehemu. Hakuna serikali ya Kenya ilikuwa imeweza kumshika Odinga wakamweka ndani, haipo. Yaani serikali yenyewe ilikuwa inajua kwamba Odinga hakamatiki. Yaani ulikuwa ukimweka Odinga ndani, maana yake umetangaza vita kwenye nchi na wananchi. Yaani wewe serikali umetangaza vita na wananchi. Si kwamba alikuwa na utofauti sana na wanasiasa wengine Odinga. Hapana. Odinga alilipa gharama ya ile nchi kupata katiba mpya. Odinga alilipa gharama. Alijitoa sadaka kwa kiwango kikubwa sana. Kabla hajawa hivyo Odinga ambaye anafahamika, Odinga alishaingizwa gerezani na akapewa haya mateso mazito mpaka ya kuminywa nyeti zake. Mengi sana ukisoma historia yake. Mengi sana kipindi hicho ndo anaibukia as a politician. Kwa hiyo alilipa gharama nzito nzito sana. Ikafikia kipindi wananchi wakasema hapana, huyu mtu hashikwi tena. Hashikwi tena. Kwa hiyo kipindi cha Uhuru, kipindi cha huyu mwingine Ruto, ilikuwa ni ngumu kumkamata Odinga. Yaani zaidi sana ni walibidi tu wakae naye mezani wazungumze. Ilikuwa ni ngumu. Odinga alikuwa akiamua kusababisha kuparalyze uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi ulikuwa unaenda chini. Akitangaza kususia, kuna kipindi walitangaza kususia sijui ni Safaricom sijui ni nini ile, ikasusiwa, ikashuka kwa sababu ilikuwa inashirikiana na serikali kutoboa siri za watu, ikashuka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nauliza Watanganyika, tunataka Lissu alipe gharama kiasi gani? Afe? Yaani tunataka huyu mwanamke huyu, majina yote ambayo Ruge amemuita kahaba, jini, Jezebeli, wherever. Tunataka huyu mwanamke amuue Lissu ndio tuone umuhimu wa Lissu. Kwamba yani tumzike Lissu ndio tuone umuhimu wa Lissu wa kumpigania. Yaani tupiganie kisha akiwa ameshakufa. This is ridiculous. Yaani ukisikiza ile story alafu ukiangalia na haya mashambulizi ambayo yalikuwa yanatokea nyuma hapa, watu wanapenyeza taarifa kwamba Lissu ipo, Lissu jamani, Lissu anataka kuwatakiwa, Lissu anatakiwa kuuliwa. Na kuna nyingine ikaja Lissu anatakiwa kupewa sumu kama alizopewaga Lowassa, kwamba aishi na hiyo sumu imle taratibu kwa miaka kadhaa. Tunataka huyu mtu atoe sadaka kiasi gani ya maisha yake ndio tuone umuhimu wa kusema no. Ninakubaliana kabisa na kaka Twa alikuwa anaongea hapa mchana kwamba the priority iwe ni katiba mpya, the priority iwe katiba mpya, the priority iwe katiba mpya. Nakubaliana na yeye kabisa. But for me nafikiri Lissu uhai wake kuulinda ndio hiyo the first priority. Tukiulinda uhai wa Lissu, katiba mpya tutaipata tu. We need to protect the life of this guy. We need it. Tunahitaji kuprotect maisha ya huyu mtu. Tunahitaji. And these people, they know that we are just talking. They can dance. Wanaweza waka play music, any music, and we dance it. Kwamba wanaweza waka play tu muziki wote na sisi tunaucheza tu. Wakaplay na viongozi hao ambao tunajua wako front line kwenye hii vita. Wakaplay nao na sisi wa Tanzania wanajua tu hao wataongea ongea, lakini mtu atakaa jela. Niliwahi kuongea kwenye video moja. Hivyo nataka uniambie wakitoka watu 50,000 Dar es Salaam wakasema wanaenda Ukonga, Lissu watoki? Watu wadhibitije watu 50,000? How? Ifanyike attempt ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanamuondoa Lissu. Wanamtoa Lissu. This guy should be protected with us kwa gharama yoyote ile. Ameshatoa maisha yake kwa kiwango kikubwa. Niliwahi kusema Lissu ni kati ya mwanasiasa sasa hivi huyu jini Samia anaweza akaweka pesa yoyote kwenye meza ili Lissu anyamaze. Yoyote. Sio tu pesa yoyote, yule anaweza akatoa chochote.